Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa wakati huu ambao tunakaribia mbele zako kwa ajili ya neno. Ninalomba Bwana ukatufundishe na kutufunulia siri zako, kwa maana hatujidhanii kuwa tumefika. Ndio maana tumekaribia mbele zako ili Bwana upate kutusemesha zaidi. Tunajua wewe ni tajiri, kwa kuwa yako mengi ambayo hatuyajui. Sisi wanadamu tunafahamu kwa sehemu, na haya yote tunayofahamu kwa sehemu ni yale uliyotufunulia, lakini yako mengi e Bwana unayotamani tuyajue. Katika jina lako Kristo utufundishe, na Roho yako Mtakatifu atuelekeze mapenzi yako sawasawa na makusudi yako. Sante Bwana, maana utatufunulia na akili na maandiko, nasi tutaelewa na kuelewa yatupasayo kutenda kwa utukufu wa jina la Yesu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena tuko hapa kuendelea na somo letu ambalo tumekuwa nalo. Nilikwambia ya kwamba litakuwa refu kwa sababu yako mambo mengi ambayo Mungu anataka kutusaidia. Nyakati zote nimekuwa ninakushirikisha ya kwamba ombi langu kuu, ninataka nimjue Yesu, ninataka nimfahamu Yesu. Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo bado Mungu anatamani kutufundisha ili tuweze kumjua. Tuna somo linalosema uhusiano wa safari ya wana wa Israeli na wokovu wa sasa, na tunaangalia mambo yaliyowafanya wana wa Israeli washindwe kuingia Kanaani na kuangamizwa jangwani. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 12 ndipo tunajifunza mambo hayo. Na jambo la kwanza ambalo tumekwisha liangalia ni kutamani mabaya, lakini jambo la pili kuabudu sanamu, na sasa tuko jambo la tatu ambalo tulilianza Jumapili iliyopita ambalo ni uasherati. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nikupitishe tu hapo, alafu tuweze kuendelea na sehemu yetu ya leo katika kipengele cha pili hiki cha uasherati. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura 25 utaangalia habari za wana wa Israeli walipofika Shitimu. Maandiko yanasema walianza kuzini na wanawake wa Moabu, na baada ya hapo tunaona zaidi wakajiingiza kwenye ibada ya miungu, kitu ambacho kilisababisha watu takriban 24,000 waweze kufa papo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikutazamisha kwamba mahali ambapo Israeli walikuwa wamefikia, walikuwa wamekaribia kufika Kanaani, walikuwa wamebakia wavuke mto Jordan alafu waweze kuingia Yeriko. Walikuwa kabisa mwishoni. Ndio maana maandiko yanasema ajidhaniaye kuwa amesimama na angalie asifanye nini? Asianguke. Sasa tunaona namna gani ambavyo watu 24,000 waliweza kuanguka papo hapo. Nilikusemesha kwamba kuna uasherati wa namna mbili. Kuna uasherati wa kimwili na uasherati wa kiroho. Na wiki iliyopita tuliangalia uasherati wa kimwili, tukaona namna gani Mtume Paulo anazungumza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15 hadi 20, anasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Kristo anatakiwa kutukuzwa kupitia miili yetu. Anasema aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Tukaona hatari iliyopo katika kitu kinachoitwa uzinzi au uasherati. Na nilikwambia katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 tunayoisoma, hasa mstari wa 8 ambao unazungumza kwa habari ya uasherati, Paulo anatumia lugha ya uasherati kama general term, yani neno jumuishi ambalo ndani yake limebeba uchafu wowote wa kingono ama uchafu wowote wa kutamani. Wakati mwanadamu anapozani anafanya uzinzi tu, anatoka nje ya ndoa tu, au anadhani labda anafanya uasherati tu, hajui ya kwamba anaiuza nafsi yake kwa shetani, lakini pia ni mlango wa roho nyingine kuweza kuingia ndani yake. Nilikusemesha nikakwambia Kwa nini shetani anapotaka kumwangusha mtu mara nyingi hutumia uzinzi na uasherati? Na uzinzi na uasherati umekuwa ni dhambi ambayo shetani anaitumia kuwamaliza kabisa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kwa kukumbusha tu, nilikwambia kwamba sababu ya kwanza ni kwa sababu mwili wako ni hekalu la Mungu, na hivyo uzinzi hutendwa juu ya mwili. Kwa hiyo tunapofanya uzinzi tunachafua hekalu la Mungu, na Mungu hawezi kukaa hapo. Ndio maana shetani anafanya bidii awaangushe watu wengi kupitia uzinzi na uasherati. Ndio maana mtu ambaye amefanya uzinzi ama uasherati asije akajitumainia ya kwamba yuko salama, hata kama anaomba vitu vinatokea, hata kama anasema vitu vinatokea, hata kama anahubiri watu wanabarikiwa. Nilikwambia hata mimi nilipita kwenye mazingira fulani ya uchafu ambayo nilifanya uharibifu, alafu baadaye nikaenda kwenye madhabahu ya Mungu nikajikuta bado nina uwezo wa kusema neno la Mungu na bado watu wanasema wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukajitumainisha kabisa pale unapoanguka kwenye dhambi hii ukajiona uko salama. Lakini sababu nyingine ni kwamba uzinzi humuunga mtu na roho nyingine zisizo sahihi. Yaani kipawa chako kinaweza kuibiwa ama unaweza kubeba mizigo ya watu wengine. Lakini pia ni mlango wa mapepo, ni mlango wa tamaa, ni mlango wa majini mahaba kuingia. Tangu ufanye hivyo tamaa ilikuingia, ukawa na shauku ya kufanya zaidi na zaidi. Sababu nyingine, uzinzi huvuruga mamlaka ya ndani, inaondoa ujasiri wa mtu. Ujasiri, maandiko yanasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Sasa unapofanya uzinzi au unapofanya dhambi, ule ujasiri, ile dhamiri ndani yako tayari inahukumiwa. Unakosa ujasiri kama ule wa kwanza wa kuendelea kumtumikia Mungu. Lakini sababu nyingine ya mwisho, uzinzi hushambulia kizazi. Uzinzi ni silaha ya kushambulia kizazi. Ndio maana shetani aliamua kuchafua kile kizazi cha Nuhu, na alikuwa na ajenda ndani yake ya kwamba Yesu Kristo asizaliwe. Kanisa linatakiwa kujiepusha na uasherati wa mwili, na nitazungumza leo pia. Sasa ninaomba tuende kwenye uasherati au uzinzi wa kiroho. Uasherati au uzinzi wa kiroho. Baada ya kuangalia uasherati wa kimwili, kama jinsi maandiko yalivyozungumza ya kwamba dhambi hii ni hatari, haimaanishi dhambi zingine sio hatari, lakini utaelewa kwa nini Yusufu aliamua kukimbia. Na ukitaka kuelewa ubaya wa uzinzi au uasherati, nenda kamuulize Daudi alipozini na Bathsheba ni kitu gani kilitokea. Vita havikukoma kwenye familia yake, lakini tunaona yule mtoto ambaye alitokana na uzinzi Mungu aliweza kumuua. Ingawa Daudi alifunga na kuomba, lakini yule mtoto alikufa. Kwa hiyo dhambi yoyote ina matokeo. Kuna mambo tunayapitia kwa sababu ya dhambi fulani ambazo tuliwahi zitenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika Zaburi ya 51 unaona Daudi anamwomba Mungu rehema kwa kina. Anasema unioshe kwa hisopo nami nitakuwa safi. Sasa kama kuna uasherati wa kimwili, basi pia kuna uasherati wa kiroho. Na huu ndio muhimu ambao ninataka ufahamu zaidi, ya kwamba Paulo anapoonya kanisa, anapotuonya sisi ya kwamba tujiepushe na uasherati, tusije tukaangamia kama wana wa Israeli, alimaanisha uasherati wa kimwili, lakini vile vile uasherati wa kiroho. Sasa uasherati wa kiroho uko kwa namna gani? Na namna gani ambavyo pia wana wa Israeli walifanya uasherati wa kiroho? Sasa Israeli haikufanya tu uzinzi wa kimwili, bali uasherati wa kiroho pia. Na jambo hili lilimchukiza Mungu sana. Hebu turudi kwenye maandiko yetu katika Hesabu sura 25, tuangalie kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi Israeli akakaa Shitimu, kisha watu wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Wanaume wa Kiisraeli wakaanza kuzini na wanawake wa Moabu. Nilikwambia katika somo lililopita ya kwamba Mungu aliagana nao mapema, akawapa sheria na maonyo mapema ya kwamba msije mkajikuta mnajichanganya na mataifa alafu mkajitenga mbali na uso wangu. Sasa wanaume wa Israeli wakaanza kuzini pamoja na wanawake wa Moabu. Biblia haijazungumza kwa habari ya wanawake wa Israeli ya kwamba pia je, walizini na wanaume wa Moabu?
Ilinyamaza. Lakini sisi tunachojua ni kwamba kulitokea uzinzi kati ya Israeli pamoja na Moabu, taifa la kipagani ambalo Mungu aliwakataza au aliwapiga marufuku. Sasa tusome mstari wa pili, kwa sababu mstari wa kwanza unaonyesha uzinzi wa kimwili, lakini tuangalie uzinzi wa kiroho kuanzia mstari wa pili. Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani, walialikwa waende sadakani. Sadaka zipi? Kwa sababu Israeli walitakiwa kumtolea Mungu peke yake sadaka. Sasa tunaona hapa kuna Mungu mwingine wanaenda kumtolea sadaka. Sadaka walizowachinjia miungu yao. Kumbe sadaka hizi ambazo Israeli walialikwa kwenda kuzitoa hazikuwa sadaka za Mungu wa mbinguni, bali sadaka za miungu ya Moabu. Amen. Maandiko yanasema watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Ikawa Israeli kujiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Alijiungamanisha na Baali Peori. Anaposema Baali Peori anamaanisha Mungu Baali aliyekuwa anaabudiwa katika eneo linaloitwa Peori. Kwa hiyo walipojiungamanisha na Baali Peori, hasira za Bwana zikawaka juu ya Israeli. Walijiungamanisha kwa namna gani? Jambo la kwanza, walifanya uzinzi wa kimwili. Ndio maana ukifuatilia ibada nyingi za kipagani au za kuabudu miungu, mara nyingi huwa zinaambatana na uasherati wa kimwili, kwa sababu uasherati wa kimwili ni miongoni mwa sadaka zinazotolewa kwa miungu. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo wana wa Israeli walijiungamanisha na Baali Peori. Walijiungamanisha kwa kufanya nini? Jambo la kwanza, walishiriki matambiko yao, yani walitoa sadaka kwa miungu yao. Lakini jambo la pili, wakala chakula. Ngoja nikufundishe kitu. Unaweza ukawa unadhani ya kwamba kula chakula ni tendo la kimwili, lakini kula chakula ni tendo la kiroho, na ibada yoyote huambatana na kula chakula. Mahali popote penye madhabahu pana chakula. Ndio maana usije ukashangaa tu masherehe yanayofanyika ya kwamba kuna disco hapa ama pengine kuna sherehe hapa kwa rafiki yako, kwa jirani, ukasema ngoja niende tu kula. Hapana, chakula kina nguvu ulimwengu wa roho. Ndio maana hata sisi katika kanisa la Bwana tuna chakula ambacho ni neno la Mungu, lakini zaidi tuna meza ya Bwana. Chakula ni ishara gani kiroho? Chakula ni ishara ya agano. Tunapokula pamoja mahali hapa ni agano linalotengenezwa. Ndio maana Yesu alikula na wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoenda kwenye sherehe fulani ukafika ukala, ina maana umeingia kwenye agano na watu wa sherehe hiyo. Ina maana kama kuna ibada basi umeungamana nao. Yaani chakula kinaonyesha ushirika, yaani chakula kinawaunganisha watu. Kama mmekosana hamwezi kula pamoja, lakini mnapokula pamoja kama familia, ina maana hii inaonyesha kwamba hii ni familia moja, tumeunganishwa kupitia chakula. Ndio maana kuna watu wengine huwa wanaota, wana ndoto, wanaota wanakula. Ngoja nikusaidie kitu. Unaweza kadhani ni kuota tu kwamba unakula. Mtu mwingine anaota anakula na watu wasiowafahamu, au pengine anaota anakula na watu wanaowafahamu. Usizani ni kula tu, yaani hapo ni ibada. Na pengine hiyo inaonyesha kwamba hao watu unaokula nao mmefanya ushirika mmoja. Ndio maana wengi wanajikutaga wameunganishwa kwenye maagano fulani, kwenye uchawi ama kwa shetani, kupitia chakula, kupitia ndoto za kula. Anaamka anasema kumbe ni ndoto, afadhali, kumbe ni ndoto tu, kumbe ni ndoto tu, nilikuwa ninaota kwamba ninakula, kumbe sio kweli. Lakini asijue ulimwengu wa roho tayari kuna jambo limeishatendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Israeli walijiungamanisha na Baali Peori kwa kushiriki matambiko yao, lakini pia wakala chakula, lakini pia wakaisujudia miungu yao. Mwisho wa kula chakula, mwisho wa kufanya matambiko ni kusujudu. Na kusujudu ni kusema huyu ndiye Mungu wangu, huyu ndiye mkuu wangu, huyu ndiye anayenitawala, huyu ndiye ambaye ninatakiwa kumtii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia kwamba ibada za kipagani mara nyingi ziliambatana na uasherati kama sadaka kwa Mungu wao. Ndio maana utaona mstari wa kwanza, jambo la kwanza, uzinzi wa kimwili unafanyika.
Na siku zote uzinzi wa kimwili ni mlango wa uzinzi wa kiroho. Ndio maana utaona Israeli wanaanza kuzini kwanza na wanawake wa Moabu. Alafu jambo la pili inafuata ibada nyingine ya kiroho ya kusujudia miungu. UASHERATI wa kimwili ulitangulia, halafu ukafungua mlango wa UASHERATI wa kiroho. Sasa kuna jambo unatakiwa kulifahamu kwa habari ya taifa la Israeli, jambo ambalo ni muhimu pia kama kanisa la Mungu sisi kuweza kulifahamu. Katika maandiko matakatifu, Mungu amejitambulisha kama mume kwa taifa la Israeli na Israeli kama mke wake. Hilo unatakiwa kulifahamu, hasa tunapojifunza kuangalia UASHERATI wa kiroho. Mungu alijitambulisha kama mume kwa Israeli na Israeli kama mke wake wa agano. Hebu tuangalie maandiko machache kati ya mengi ambayo yanazungumza hivyo. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 31 na mstari wa 31 na wa 32. Maandiko yanasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililolifanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Anasema walifanya nini? Walilivunja, ingawa walikuwa wake zake. Maana Mungu hapa anasema alikuwa mume kwao, alikuwa amewaoa. Kwa hiyo kumbe ndoa ni agano. Sasa Israeli ilitokea ikalivunja ili agano. Nitakueleza namna gani ililivunja ili agano. Kwa hiyo hapa Mungu anasema siku zinakuja ambazo atafanya agano jipya, kwa sababu kuna agano la kwanza alilolifanya na wana wa Israeli chini ya mlima Sinai, lakini agano hili walilivunja, na Mungu anajitambulisha kama mume kwao. Ina maana kama yeye ni mume, ina maana wao ni wake zake. Isaya sura ya 54 na mstari wa 5, kwa sababu muumba wako ni mume wako. Muumba wako ni mume wako. Kumbuka hata jambo hili halijatanguka kwetu, imebaki kuwa hivyo hivyo ya kwamba Mungu ni mume wetu. Amen. Kwa sababu muumba wako ni mume wako. Bwana wa majeshi ndilo jina lake, na mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako. Yeye ataitwa Mungu wa dunia yote. Kwenye maandiko hapa tunaona pia Mungu anajitambulisha kama mume. Andiko jingine ni la Yeremia sura ya 3 na mstari wa 14. Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu, nami nitatoa mtu mmoja wa mji mmoja na wawili wa jamaa moja, nami nitawaleta hata Sayuni. Mungu anasema warudi enyi watoto wenye kuasi. Wamemuasi Bwana. Kwa nini? Yeye ni mume wao. Kumbe mume anapokuwa na mke, halafu mke anapotoka nje ya ndoa amemuasi mume wake. Ndivyo hata Israeli walivyomuasi mume wao ambaye ni Mungu. Kwa hiyo Israeli ilipomwacha Mungu na kuabudu miungu mingine, ilihesabika inafanya UASHERATI mbele za Mungu. Ile saa Israeli ilipomwacha Mungu ambaye ni mume wake wa agano, ilihesabika inafanya UASHERATI mbele za Mungu. Ngoja nikupe andiko moja hapa kati ya maandiko mengi. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya 3 na ule mstari wa 9, hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba, nchi ikatiwa unajisi, naye akazini na mawe na miti. Hebu tujiulize, ni namna gani mtu anaweza kazini na mawe na miti? Mawe na miti hayaongei, hayasemi. Lakini angalia lugha kali ya Biblia ambayo Mungu anazungumza hasa kwa taifa la Israeli nyakati hizo, namna gani walivyomwasi Mungu wakazini na mawe na miti. Hebu tulisome tena andiko hili. Hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba. Kumbuka nimekuambia ukahaba ni miongoni mwa UASHERATI pia. Kwa hiyo Israeli ni kahaba. Imefanyaje ukahaba?
Nchi ikatiwa unajisi, naye akazini na mawe na miti. Anaposema kazini na mawe na miti, haimaanishi kufanya ngono na miti au na mawe, bali inamaanisha kuabudu sanamu zilizotengenezwa kwa miti na mawe. Yamkini naweza pia kuabudu mawe moja kwa moja au kuabudu miti moja kwa moja, lakini kimsingi hapa inazungumzwa sanamu. Na ndicho kitu ambacho kilifanyika katika Hesabu 25. Unaona, wanaabudu Mungu Baali, wanamwacha Mungu, Mungu wa agano aliyewaambia ya kwamba msiwe na miungu mingine ila mimi peke yangu. Ukitaka kuelewa zaidi uzinzi au uasherati wa kiroho, hebu nenda kasome kitabu cha Ezekiel sura ya 16 yote. Alafu soma hii Yeremia sura ya 3 yote. Alafu soma pia Ezekieli sura ya 23 yote. Na ngoja nikupitishe kidogo katika Ezekieli sura ya 23 mistari michache, tuone mabinti wawili waliozaliwa na mama mmoja, jinsi walivyofanya uzinzi wakamwasi Mungu wao. Ezekieli sura ya 23 mstari wa kwanza, tuanzie hapo. Tutasoma tu maandiko machache, ukipata nafasi wewe utaenda kusoma maandiko yote ili uweze kujifunza zaidi. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili binti za mama mmoja. Wanawake wawili binti za mama mmoja, nao walizini huko Misri. Unatamkwa uzinzi hapa, uasherati wa kiroho hapa. Walizini wakati wa ujana wao, huko vifua vyao vililemewa, na huko waliyabana matiti ya ubikira wao. Na majina yao, mkubwa aliitwa Ohola, dada mtu alikuwa anaitwa Ohola, na umbu lake, yani mdogo wake, aliitwa Oholiba. Wakawa wangu. Anayezungumza hapa ni Mungu. Sasa anasema wakawa wake, ina maana kimsingi Mungu amewaoa hawa wanawake. Kwa nini? Mstari unaofuata anasema wakazaa wana na binti, na katika haya majina yao Samaria ni Ohola na Yerusalemu ni Oholiba. Aha, unaona lugha ya Mungu anayozungumza, uzinzi wa kiroho, picha yake inachukuliwa katika uzinzi wa kimwili. Ndiyo maana madhara ya uzinzi wa kimwili ndiyo madhara ya uzinzi wa kiroho pia. Kumbuka hapa kinachozungumzwa ni kumwasi Mungu aliye mume wao. Sasa anasema Ohola ni Samaria, na utakumbuka kwenye darasa letu la Biblia tulijifunza ya kwamba baada ya kufa mfalme Suleiman, Israeli iligawanyika pande mbili, kaskazini na kusini. Kusini ikawa Yuda, kaskazini ikabaki Israeli, makabila 10. Alafu Yuda ikabaki na makabila mawili, Yuda pamoja na Benjamin. Mji mkuu wa kaskazini ulikuwa Samaria, na ndio hii Mungu anaisema. Na katika hayo majina yao Samaria ni Ohola na Yerusalemu ni Oholiba. Yerusalemu ni hii sasa Yuda ya upande wa kusini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaizungumza Israeli katika namna ya mabinti wawili ambao walikuwa ni wake zake, lakini hapa anasema wamezini mabinti hawa. Hebu tuangalie mstari wa 5. Na Ohola alifanya mambo ya kikahaba alipokuwa wangu. Anaposema wangu, na maana ni Mungu. Kumbuka kule juu nimekuambia Mungu amejitambulisha kama mume kwa Israeli, na tumesema Ohola ni Samaria. Sasa huyu Samaria alifanya mambo ya kikahaba alipokuwa wa Mungu, naye alipenda muno wapenzi wake wa Ashuri, jirani zake. Anaposema wapenzi wake anamaanisha miungu mingine, kwa sababu tayari Mungu alikuwa amefanya agano na Israeli. Hakutaraji kuona agano hili linavunjika. Ndio maana aliwapa sheria mapema ya kwamba mjihadhari, msiabudu miungu mingine. Sasa Israeli ilipotokea inaabudu miungu mingine, ina maana tayari imekuwa na wapenzi wengi, na ndoa ni ya mme na mke, na Mungu hataki kushare, hashei, bali anataka dumu na mke wake wa agano tangu ndoa ilipoanza mpaka kufa. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Ohola alifanya mambo ya kikahaba alipokuwa wangu, naye alipenda mno wapenzi wake wa Ashuri, jirani zake, waliovikwa samawi, maliwali na mawaziri, wote vijana wa kutamanika, wapanda farasi wakipanda farasi zao. Utaendelea kusoma habari hizo, utaona namna gani na Oholiba jinsi alivyomuona Ohola, yani Yuda Ilifikia hatua alimuona Samaria anapewa hukumu ya kuchukuliwa utumwani, kwa sababu baada tu ya Israeli kugawanyika kukatokea Samaria kama mji mkuu wa kaskazini, alafu Yerusalemu kama mji mkuu wa kusini. Huyu mfalme wa kaskazini ambaye anaitwa Yeroboam aliwazuia watu wake wa kaskazini kwenda kuabudu kusini ambako kulikuwa na hekalu, yani Yerusalemu. Akafanya machukizo kwa Bwana, akatengeneza ndama, akawasimamisha mahali sehemu mbili ambako wakawa wanaabudu. Yeye kwa akili zake alikuwa anasema wakienda kusini hatakuwa na watu, watakuwa wakule Yuda. Kwa hiyo ngoja niwatengenezee miungu waiabudu huko. Sasa hayo yakawa ni machukizo kwa Bwana, na baadaye mambo yalipoendelea Mungu akaachilia hukumu. Waashuru wakaja wakawachukua wana wa Israeli wakaenda kutumikishwa utumwani, ikabaki Yuda. Sasa Yuda iliyaona mambo hayo ambayo dada yake aliyafanya, lakini haikujifunza, na yenyewe ikaanza kuabudu miungu, ikafanya machukizo kwa Bwana. Baadaye Mungu analeta hukumu pia kwa Yuda. Nebukadneza anakuja, anaivamia Yerusalemu, analibomoa na hekalu, wote wanachukuliwa utumwani. Madhara ya uasherati wa kiroho ama kuvunja agano la ndoa waliokuwa nayo Israeli pamoja na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uasherati wa kiroho ulijumuisha kumpa mtu au kitu kingine nafasi ambayo ni ya Mungu peke yake. Aha, kumbe sasa uasherati wa kiroho ni pale ambapo mtu anapewa nafasi au kitu kinapewa nafasi kuliko Mungu. Na ndicho kitu ambacho kilifanyika kwa wana wa Israeli. Walijungamanisha na miungu mingine wakaiabudu badala ya kumwabudu Mungu aliye hai. Yaani waliacha kumtumaini Mungu na kumtii Mungu, wakafuata miungu mingine. Sasa tuangalie, je, kanisa la sasa linafanyaje uasherati? Maandiko yanasema mambo hayo yalikuwa ni mfano kwetu, ili sisi nasi tusifanye uasherati kama wengine hao walivyofanya, wakaangamia watu 24,000. Amen.